Letea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Shalom, shalom. Kuna hii hali ambayo mnaiona ambayo ipo karibu nchi nzima ama mikoa mingi, yaani hali ya mawingu lakini mvua hainyeshi. Watu wengi huwa mnachukulia hali hii kama ni hali ya kawaida. Ngoja niwaambie, hii sio hali ya kawaida. Hii ni lugha ya anga, lugha ya anga, yaani anga linaongea, kama vile mlivyoona siku ile jua likitanda ambapo limetanda. Hii hali maana yake ni kwamba kunakuwa na mawingu kama vile mvua inataka inyeshe, lakini leo ni siku ya tatu inashinda hivyo hivyo, alafu hakuna mvua yoyote inayonyesha. Hii ni taarifa katika ulimwengu wa roho, na nitawaambia ni taarifa ya kitu gani. Ni kama ile ambayo ilitokea Dodoma siku ya kipindi kile ya jua kuzungukwa na ile alama ile ambayo mliiona ile jua kuzungukwa na ile alama pale, palikuwa nayo ni lugha, na kuna maandiko yameandikwa hivi. Mathayo 16 kuanzia 3 imeandikwa hivi: wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Ngoja nipunguze ukubwa. Onyesha ishara itokayo mbinguni. Akajibu, mstari wa pili, akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Umenisikia? Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Hapo sasa ndio ninapowaambia kwamba sisi walokole mara nyingi tukishampokea Yesu wa Bwana Mwokozi tumeishia hapo. Yale mambo ya roho, kwa mfano hii, yale mambo ya Roho Mtakatifu sasa kuanza kufanya kazi, yani mtu anakuwa anapambana tu na wokovu tu, lakini matokeo ya wokovu wake kupitia Roho Mtakatifu waga watu hawahangaiki nayo, yani kuyajua mambo zaidi. Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atachukua atakayoyasikia na mambo yajayo atawapasha habari yake. Umeona? Sasa Mungu jinsi alivyo huwa anafanya ishara katika anga, huwa anafanya ishara, anaonyesha wazi kuambia wanadamu wake mambo fulani. Yaani Mungu huwa anaongea kila siku, lakini watu wanaotafsiri lugha ya Mungu ndio hawapo. Nisikilize, hata hapo kwenye familia yako hapo, Mungu tayari ameshaongea mambo mengi sana kwenye ndoto, ameshaongea hata kwenye ishara zinazoendelea kwenye mazingira yenu, ila mjui. Ndio maana mnaambiwa muwe mnatafuta msaada kwa manabii, kati ya manabii ambao Mungu amewapaka mafuta wanaaminika katika taifa, kama madhabahu ya nabii wa ishara Tanzania na wengine. Kama mnajua yupo nabii ambaye anaweza kwenda viwango hivi, muwe mnawauliza ili mrahisishe mambo yenu, muweze kuyajua mambo yanayowazunguka kuliko kupatwa ghafla kwa kutokujua. Kwa kutokujua ni hatari, kutokujua kama ilivyoandikwa hapa. Akanena hapa ili tu ahakikishe kwamba watu wake Mungu wanakuwa aware kwenye kila kitu kinaeleweka. Angalia Mathayo 23:34. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Kwa sababu hiyo, angalia, mimi nawatuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasurubisha, yani kuwatesa, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Si mnaona wakati mwingine watumishi wanatimka nje ya nchi, wanatimuliwa nje ya nchi na nini? Hayo yote ni ili itimie. Angalia, yeye anasema hivyo, anasema anafanya hivyo ili hukumu yake isimame vizuri. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habil yule mwana wa haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua katikati ya patakatifu na madhabahu. Yaani inamaanisha Mungu watayarisha watu mapema kabla ya mambo hayo kuwapata na mabaya kuwapata. Naona eh? Sasa taarifa ambayo ilitoka hapa ya kutokutambua ni hatari. Anga linaposema afu watu hawatambui, wanaweza wakapata na jambo lolote ghafla. Mfano maneno haya Yesu aliongea hapa akielekea Yerusalemu, Luka 19 kuanzia mstari huu wa 41. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia. 42 akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii. Laiti ungelijua manake na maana una bahati mbaya sana usipokuwa unajua. Ndio maana yake. Sasa anasema laiti ungejua hata wewe katika siku hii yanayopasa amani, yani ambayo yatakuletea amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, yani hujui. Manake na maana hivi, leo naongea hapa, kuna mtu laiti angejua nini kitamtokea hapo mbele. Sasa yamefichwa machoni pake. Na kwa sababu gani yamefichwa? Kwa sababu hii hapa. Anaendelea kusema hapa, kwa kuwa siku zinakuja huko mbele, adui zako watakapojengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Na ndivyo itakavyokwenda kuwatokea watu wenzetu mwaka huu, na bahati mbaya watakuwa hawajui, pengine hawajaziona hizi peji, pengine wanaziona wanadharau, hawajui umuhimu wa kujua mambo ya maisha yao, kujipanga, kuyaepuka. Ndio kinachokwenda kuwapata watu wengi. Watakasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu, sikiliza sababu yenyewe, hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yaani usipojua majira ya kujiliwa kwako ni hatari. Sasa Mungu huwa lazima aseme. Ndio maana katika anga la Tanzania tayari nimeshasema mambo gani yanakwenda kutokea kuanzia mwezi wa kwanza. Sasa mbingu na zenyewe lazima ziongee. Ndio maana unaona mbingu hapo zinaongea, kwa sababu kila jambo huwa na wakati wake, na hapa imeandikwa hivyo. Soma hapa. Watu hawajui kwamba Mungu aliumba hii dunia kwa mpangilio. Angalia Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya jua. Kumbe Mungu alivyoumba dunia haachilii mambo ovyo ovyo tu, ni kwamba kila jambo linakuja na jambo lake. Swali ni kwamba unajua litakalo kuja mwaka huu kwako? Usipojua ndio unakumbwa sasa, kama vile yani anasema kwa sababu kujua majira ya kujiliwa kwako, kwamba utaangushwa chini na watoto wako, utaangamia kwa sababu kujua. Ina maana ungejua, si ungejipanga? Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ina maana kila unavyoishi kuna wakati wako wa kuzaliwa, wewe utashangaa maisha yako yanachanua. Wakati wako wa kufa utashangaa maisha yako yanafeli. Yaani unapitia majira ya kufa, hufi lakini cha moto unakiona yanafeli. Ukiyajua unaweza kufanya mambo ya kiungu ukaepuka. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Anasema hivi, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Naona eh? Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sasa kuna wengine watalia mwaka huu ile mbaya na kuna wengine watacheka. Unaona? Sasa je, unajijua? Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya. Wengine watapoteza mali zao lakini hawajui. Unaona eh? Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Mwaka huu kuna wengine watatupwa pembeni, wataachwa na wapendao. Alafu lakini hawajui kwamba watakwenda kuvurugana kwenye ndoa huko. Hawajui, na kwa sababu hawajui atawapata ghafla bu. Ndio hapo mtu najua, kwa sababu hamkutaka kujua mambo yanawajia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Kuna watu wanakwenda kupoteza. Umesikia juzi hapa Mbezi, kwa sababu majira ya MVD nilizungumza hapa kwamba yana majira, yana mambo ya moto. Mbezi juzi hapa watu wameunguliwa maduka 11 hapa. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Unaona? Wakati wa kurarua. Na nimesema mara nyingi kwamba kuna watu watapata hasara, kuna wengine watapata faida, lakini ukijua utaepuka. Sasa hapa haya yaliyotokea Mbezi juzi ni miongoni mwa hayo ninayosema kwamba mtu hawezi kujua atakayompata mpaka aelekezwe ni wakati gani yanatokea. Ninapomalizia, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hapo ndipo ambapo nasema watu lazima wajue. Usipojua una shida, utapata shida tu, maana Mungu ametuma manabii waseme. Anasema ameishia hapo. Kwa kifupi ni kwamba, elewa ni kwamba huyu Mungu ambaye ametuma haya yote, ametuma ili watu waweze kujiandaa na kuepuka hatari zao. Kwa sababu hiyo nimesema Tanzania Kuna viti vinakwenda kuwatupa watu. Hizo dalili mnazoziona juu ya anga ni dalili za maombolezo, mawingu yanaomboleza. Nipigie simu ukitaka huduma hizi 0715645150, na Mungu atakwenda kutenda mambo makubwa sana. Bwana awabariki.